Ooh, Angel Love Family. Ooh, Angel Love Family. Angel Love Family. Angel Love Family. Ooh, Angel Love Family. Ooh, Angel Love Family. Angel Love Family. Angel Love Family. Angel Love Family. Ooh, Angel Love Family. Angel Love Family. Angel Love Family. Ooh, Angel Love Family. Ooh, Angel Love Family. Angel Love Family.
Kila mwenye adhabu lazima adhibiwe. Hivyo unadhani ni rahisi kuacha Tenenda sambe na mimi mtaani?
Yaani kila mwenye sifa mbaya lazima adhibiwe. Na kama unampenda mdogo wako, nenda kamkumbatie, la sivyo utampoteza.
Kumbatie tuone, kamkumbatie tuone. Kumbatie tuone kama unampenda.
Baba, unajua kama mtoto wako yupo katika hatari ya kufa? Tena unatakiwa ufanye haraka ukamuokoe.
Hivi mimi naweza kuzuia kifo?
Baba,
Sasa kama wewe ni jemadari wa kuokoa, nenda kamuokoe.
baba,
Pumbavu mkubwa wewe.
baba,
Alafu unapokuwa unaongea na baba yako, hakikisha sauti yako unaweka chini.
muokoe mwanao baba.
Ondoka hapa. Alafu kila mwanadamu lazima atakufa kwa kifo chake mwenyewe. Ondoka bwana.
Nestor kakaangu, sio wote watakaokuwa na kupenda katika maisha yako. Wapo wengine wanahitaji kukudondosha. Hivyo basi, umakini ndo nguzo sahihi. Wala mimi sitokuwa na nguvu tena, ila pambana kwa ajili ya maisha yako.
Wifi. Wifi. Ukiona tabasamu limepotea mashavuni kwa mtu, ujue kakumbwa na matatizo.
Wala hujakosea, maana hata mimi matumaini yangu yamepotea kabisa.
Maana nahisi napoteza uhai wa mtu asiyekuwa na hatia.
Unasemaje wewe? Unaanzaje kuwa muuaji wakati wewe sio muuaji? Wifi! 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 Wifi Irene!
Nestor yuko wapi?
Tueleze Nestor yuko wapi? Tuambie Nestor yuko wapi?
Unaruhusiwa kuendelea. Maila tatu. Sababu nitakuacha.
Mdogo wangu, sina cha kukulipa, ila asante sana kwa msaada wako kwa mtoto wangu.
Najua tu ni vita iliyokuwa ndani ya moyo wangu, hivyo ni wajibu wangu kufanya hayo.
Baba, samahani, naomba nikuulize. Hivi baba, nini maana ya tenenda?
Chunga ulimi wako na mdomo wako. Wakati tunaongea sitaki kusumbuliwa.
Baba, naomba uniambie nini maana ya tenenda?
Toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Hapo mkubwa.
Kijeko, yes. Kama tutaendelea kumwacha mtu huyo aendelee kuishi, jua tenenda itaendelea kusambaa na kusababisha madhara makubwa sana hapa Bagamoyo Kimele.
Sasa hilo sitokubaliana nalo, kuiacha Tenenda isambae kijijini kwetu hapa. Cha kufanya ni kufanya maangamizi na kumchagua huyo mtu, adhabu yake ni kifo.
Okay. Nini tufanye ili kumwangamiza mtu huyo?
Cha kufanya ni kupita kila mtaa, kila kona, ni kufyeka ile mbali. Nadhani hata jeshi la polisi itatusaidia kwa kumuua huyu mtu, nadhani itakuwa kesi kubwa sana.
Mimi sitojali kuhusu jeshi la polisi, bali najali kutopotea watu wengine.
Sasa hivyo basi tufanye maamuzi sahihi.
Pole sana kaka Nesto. Hakika ya Mungu atakusaidia.
Kaka Nelson, samahani kwamba mama. Salama. Samahani.
Hapana, tumpeleke hospitali baba.
Kubwa wewe. Tumpeleke hospitali. Tuende tukakutana na makenge maji. Utunyweshe maji matumbo yajae. Mjinga mkubwa wewe. Toka hapa.
Baba.
Mwacha hapo ndani.
Baba.
Toka! Mwacha hapo.
Afadhali nimekuona. Naomba umkanye yule mbwa wako. Mkanye mtoto wako, sihitaji kumuona na mwanangu. Kwa nini hataki? Ina maana unashindwa kumkanya mwanao? Ha? Tunaongea na wewe. Unashindwa kumkanya mtoto wako? Sitaki. Nadhani nimekuona wewe na wewe ndio baba yako. Nadhani ujumbe utakuwa umefika.
Hivi wewe mwanamke kweli hujafundishwa? Hujafundishwa? Hivi unafikiri unaongea na mwanamke mwenzio eh? Usiniletee nani? Nitakunyambua nyambua, nikakutupilie mbali.
Hey. Hey.
Mbuzi mkubwa wewe. Nipishe bana wewe.
Nini? Wewe. Liza, mimi ni mwanaharamu. Sasa nikwambie, mkanye yule mtoto wako, mkanye iwe mwanzo na mwisho nikimkuta na mtoto wangu. Taarifa na
Ili huyu mshenzi hivi amepata wapi uwezo wa kunishika ndevu mimi? Mimi mzee ndevu kama ndevu. Amepata wapi uwezo wa kunishika mimi huyu mwanamke? Sasa subiri. Wewe utafika tena kwenye 12 zangu nitakuja.
Ndio maana miogo sio zinakauka.
Hiyo sio elimu kweli?
Yeye mwana.
Kama Nestor ana tenende, wewe atakosa kuwa na tenende?
Lazima atakuwa nayo. Cha msingi tuchukue maamuzi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Chukue maamuzi chapo bila kukawia babu.
Ni washenzi wakubwa. Naingia ndani, nikitoka nisiwakute hapa. Mmesikia?
Hiyo ndo adhabu ya mtu mzinifu. Na wewe ni samaki mwenye mwiba mkiani. Hivyo basi, mwiba wako usiwadhuru watu wengine, baki nao mwenyewe.
Linda moyo wako, usinung'unike kwa magumu unayokutana nayo, lakini ufundishe moyo wako kuamini mafanikio yaliyo mbele yako. Usishangae nani anasema nini na yupi anafanya lipi juu ya maisha yako. Jambo la msingi kaka, uongeze bidii na ujifunze katika maisha yako. Waliokuwa wanakudharau, ipo siku watakusalimu. Nestori kakaangu, Mungu akuinue daima katika maisha yako. Mungu atakuinua.
Nestor, asante kwa upendo wako mno wangu. Nimefurahi na nimefurahi. Nimesahau kumwambia dada Nathalie kuwa tutaonana tena, kwa sababu alishindwa kujua aibu yangu kuchangika. Nestor, nakupenda sana. Kwa heri, nikutakia maisha mema.
Hello? Elin?
Mwanangu wewe. Jana uwanjani pamenuka kinoma.
Wapi hiyo?
Uwanja upi huo?
Uwanja gani huo?
Old Trafford hapa Pogba, huku Lukaku, yani wanatembea hivi, wana
Taifa au?
Huyu jamaa unamuelewa huyo?
wanatembea.
Huyu si mzee wa mipira.
Sawa sawa.
Ah, kwa mipira gani ya nje unaongea babu? Njoo kwa Tanzania.
Kwani mpira nje sio mpira? Bongo hamna mpira nakwambia, Bongo hamna mpira, mpira Ulaya
Ah.
Sikia,
naambia wewe.
Baba, we.
lakini wewe umeiona show ya Simba? Show ya Simba
Yaani
Wewe sema
umeiona?
Simba kuja kuzungumza sasa hivi.
anafagia wewe sababu kapeti za manyoya kule.
Ah, sasa tu mwenyewe nini baba?
Asiambie, ngoja niambie, mzungu mchao, yani mpira unatembea kwenye chaki Bongo uje kwenye chaki na hiyo kina Mkuda hujui mpira.
Wewe mbona sikia sasa? Oa. Ah, huyu mwanangu nini? Unamwelewa huyu?
Mzungu wako Ulaya, Bongo unazi tu.
Ngoja. Wewe unashabikia nini?
Wewe ukisema mpira Ulaya babu, Ulaya manyoya, kapeti za manyoya zile ndio zinawabeba.
Mwanangu mimi Simba, kimoja pale Chama, ule Chama katikati Mkude, weka babu unanipoteza nini golikipa Aishi Manula mwenyewe hatari yule.
Wewe Simba timu gani haijulikani bwana?
Hapa Tanzania ndo kila kitu.
Ngoja.
Ongea timu zinazojulikana.
Haijulikani.
Ngoja, wewe Ulaya unashabikia timu gani?
Manchester United.
Ah, timu gani wewe?
Timu ya wakubwa, timu yenye historia kubwa kina.
Ngoja nisikie, sikieni. Si bora mwe wana muziki tu kama mshikaji wewe hapa.
Sema jamani.
Oya mwana.
Ni kila siku ninavyowaelekeza maduka ya kwenda kununua nani maharage. Ina maana mnakuwa hamuelewi ah? Ni nani ameenda kununua ya maharage machafu namna hiyo?
Ni baba ndo kaenda mama.
Wewe Ali! Unataka kufanya nini? Ni kitu gani unafanya? Eh? Unataka kujinyonga? Sikiliza nikwambie mama. Mungu hajaribiwi hata siku moja. Haya, kifo unachokitaka hiki ndicho anachokuwekea baadaye. Utakufa kifo hicho hicho unachokitaka wewe, ndicho atakachokupa. Hiyo ndio adhabu atakayokupa. Na pia kingine mwanangu, sumu haijaribiwi kwa kulamba. Ukiona unachelewa kufa, chukua kikombe na maji, weka sumu mule, halafu kunywa, itakurahisishia kuliko kufanya ujinga.
Umenisikia vizuri? Shetani wewe. We kinyago. Hata nini hapa ndani? Najua kabisa wewe ndio chanzo cha kutaka binti yangu kujinyonga. Na wewe ni ibilisi mkubwa. Naomba uondoke. Uondoke! Unasubiri nini? Baba nje. Unachoshangaa nini?
Hivi mama, kwani unamwambia mwanao maneno kama hayo?
Alafu na wewe funga bakuli lako. Nitakutandika sasa hivi. Ambapo anataka kufanya hapa ni mzuri.
Hivi tungekuwa karani huko ningejua kama Nadailini anajiua.
Nieleze Nestori, kitu gani sijafanya au nimefanya ukahisi nimekosea? Wapi kwenye makosa ili niweze kujirekebisha? Tambua sitoka mbali na wewe. Ifanye nafsi yako iwe na shauku kama yangu. Elewa mapigo ya moyo wangu yanakwenda mbio.
Nestor, inategemea najitumaje katika kile ninachokifanya, na pale penye bahati huwa hapakosi fursa. Nestor, hebu nipende kama vile ninavyokupenda, ila leo hawapo tena.
Wivu unawasikia, wanavyosikia watu wengine. Hivyo basi mwambie mwanao Tenendeke afe nao mwenyewe.
Mjinga nini wewe? Eh? Yaani mimi sharoti hili hapa. Alafu unanikupa. Unanikupa kwa sababu gani?
Mzee, nguo sijakuona.
Hakuna samahani, mjinga mkubwa.
Nguo sijakuona mzee wangu.
Sasa nirudishie akili zangu. Nirudishie akili zangu.
Kwa nimefanya makusudi mzee wangu, nimefanya makusudi.
Nirudishie akili zangu sasa.
Nisamee basi mzee wangu.
Unafikiri kwa nafikiri nini? Nilikuwa nafikiri nini?
Naomba unisamee, naomba unisamee.
Hapo mkubwa wewe. Eh? Hapo wewe. Shenzi.
Sijakuona, sijakuona, sijakuona.
Nirudishie akili zangu, nirudishie akili zangu jamaa. Nakupiga mimi nikuumize, nakupiga nikuumize. Hapa hapa.
Maisha ya nje yafananishwa na safari, yani kuna vikwazo vingi.
Ona ona safari, vikwazo vingi,
Maisha ya nje yafananishwa na safari, njiani kuna vikwazo vingi.
nje, oh nje, ona ona.
Samanini kaka zangu, mwanzo sikujua nini mnamaanisha, lakini sasa hivi nitakuwa bega kwa bega na nyinyi.
Sawa, tumekuelewa, lakini tunahitaji damu ya mdogo wako tuimwage ardhini. Sawa, tumeelewana? Wewe unamuelewa?
Nishamuelewa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini jambo zuri halihitaji haraka, naombeni mnipe muda kidogo.
Unadhani hapa kwa watu? Umekazana kabisa. Unajua gharama yake?
Unajua haya, kilichokuleta hapa kwangu nini? Sitakuuliza. Hasidi sasa.
Mama, kaka Nesto anaumwa, anahitaji msaada.
Nestori ananihusu nini? Ninakuuliza wewe. Nestori ananihusu nini? Ananihusu nini mimi? Nestori nani kwangu? Na unakuja kuomba msaada hapa ni kituo cha kusaidia watu. Wewe. Nestori hapa kwangu. Na mwisho, hiyo mwanzo na mwisho hapa kwangu. Bado umesimama, bado umesimama. Ninatoa msaada. Kitu gani? Umbavu wewe. Shenzi kabisa.
KP, kijiji, kazi imekwisha.
Yes. Kazi imekwisha. Imekwisha kivipi na kati adui yetu bado anaishi?
Ni kweli, lakini nimetengeneza mazingira ili Elini akamchukue Nestori nyumbani na aende naye kwao. Kule ndo tutamaliza kazi yetu.
Oh, una akili sana wewe. Nafikiri kazi tukaifanya usiku. Na hapo kazi itakuwa imekwisha. Unasemaje?
Nje.
Ali, mimi najua kwamba sina thamani katika dunia hii, Na ndio maana mpaka leo naonekana sina thamani. Kwa nini msingeniambia mapema? Kwa nini msingenitaarifu mapema? Kwa nini mnitendea kooni mwilini wangu? Kwa nini mnitendea mate mimi mwilini wangu? Sawa tu, sawa tu, tumetaka nyinyi, tumeamua kunifanyia hivi. Mimi nimeridhika kwa moyo mmoja, lakini ningesema kitu kimoja katika ulimwengu huu, ungetaarifu mapema ili nipate kutambua ukweli wangu. Kwa nini lakini, kwa nini usingeniambia mapema? Kwa nini?
Mdogo wangu, naomba nikusumbue lakini
Ingetoka wrong time mazee.
Ya.
Ona walishachonga wakapiga na zeze.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja shemeji niongee na shemeji. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hivyo endelea bwana.
Hello baby. Haya, imba twende. Hebu sikiliza
You want to one man selector, biz a rock down some mafia man dog. See if I go
Ajui mpaka
niko busy na life, uwezo kantisha katika kuthibitisha.
Nani ndio tulia kwanza. Unamkubali tulia kwanza.
Saka migo kacha kusaka chapa simendi befu niko busy na life, uwezo kanitisha katika kuthibitisha niga na wachoma na wanawaka kama kaya na mtaiona kesho.
Unaimba nini wewe? Unaimba nini wewe? Anajua kuimba wapi?
Hivi dunia hii kuna watu wajui kusoma. Yaani hujakaya kabisa. Hujakaya kabisa.
Jua
Mimi nimepewa barua. Sasa nataka mnisomee angalau nipate kujua kilichoandikwa ndani ya barua hii.
Kwa shida yako usomewe. Na ukisomewa unaelewa.
Ah, unasikia?
Hello mpenzi. Natumaini mzima wa afya. Nashukuru kwa kupata barua yangu. Nia ya barua yangu ni kukujulisha kuwa nakupenda sana. Lakini nasikitika kwamba sijakwambia mapema. Naomba radhi. Nestor, najua utaumia kiasi gani, lakini naomba unisamehe. Ni heri tu nikwambie ukweli. Mimi ni mwathirika wa ukimwi.
Sawa tu.
Mimi niwasamehe bure.
Mungu asemee bure tu.
Niwasamehe bure. Maandiko matakatifu yameandika samehe saba mara 70. Niwasamehe bure tu,
Tena bure.
kwa sababu mimi kweli na ukimwi, ni kweli naathirika mimi, nimeathirika mimi, ni kweli kabisa nawaambia, lakini kweli kutoka ndani ya moyo wangu niwasamehe bure, niwasamehe bure.
Sini kwa tamu, lakini dada, sijaona mapito yako. Atakuwa wewe ni mwanamke ambaye ulimpenda na kumwambia hisia zako. Sawa? Ulitakiwa kuonyesha mapendo yako na machozi yako. Hajakuwa mama yeye alikuwa ananichukia, lakini kuna muda alikuwa anaonyesha hali ya wasiwasi na woga kwamba yeye dhamira yake haikuwa hii.